Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumanne hii njema ambayo Bwana ametupa neema ya kukutanika pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Nami uko ujumbe ambao Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu, ujumbe wa kinabii kwa ajili yako kutoka katika kitabu cha Mathayo sura 20 mstari wa 29 mpaka ule 34. Roho Mtakatifu anauliza, unataka nini kutoka kwa Bwana Yesu? Unataka nini kutoka kwa Bwana Yesu? Mathayo sura ya 20 mstari wa 29 mpaka wa 34. Biblia inasema hivi: wakati Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakiondoka Yeriko, umati mkubwa wa watu ulimfuata. Vipofu wawili walikuwa wameketi kando ya barabara. Waliposikia kwamba Yesu alikuwa anapita, wakapiga kelele wakisema, Bwana, mwana wa Daudi, uturehemu. Ule umati wa watu ukawakemea, ukawaambia wanyamaze. Lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, Bwana, mwana wa Daudi, uturehemu. Yesu akasimama na kuwaita, akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Wakamjibu, Bwana, tunataka kuona. Yesu akawahurumia na kuwagusa macho yao, mara macho yao yakapata kuona, nao wakamfuata. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya Jumanne hii njema ambayo Mungu umenipa pamoja na msikilizaji wangu huyu, tukapate kusikia ujumbe wako wa kinabii asubuhi ya leo, ujumbe ambao utatutia nguvu, utatujenga, utatufariji, utatuonya, na ni ujumbe ambao Mungu anataka kusema nasi. Roho Mtakatifu, pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote. Pasipo wewe Roho Mtakatifu mimi siwezi jambo lolote. Hivyo Bwana, ninakuhitaji ukatuhudumie. Wako watoto wako wameamka alfajiri hii, wanataka Mungu kupokea kutoka kwako na wala sio kupokea kutoka kwangu. Wanataka Mungu kupokea kutoka kwako, maana vitu vinavyotoka kwako Mungu vimejaa unono, vimejaa umande, vimejaa Mungu neema. Basi ninaomba Mungu wangu mwema ukamhudumie kila mmoja ambaye alfajiri ya leo amejitoa sadaka Mungu kusikiliza ujumbe huu kwa ajili ya utukufu wako. Neema yako na fadhili zako Bwana, ninaomba Mungu zikawe pamoja nasi tunapoenda kujifunza ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, Jumanne hii ya leo Roho Mtakatifu anakuuliza, unataka nini kutoka kwa Bwana Yesu? Vipofu hawa wawili ambao walipaza sauti zao kumwomba Bwana ni vipofu ambao wanatupa mfano mzuri wa kujifunza kutoka kwao. Vipofu hawa, maandiko yanasema kwamba walivyojua kwamba Yesu anapita mahali pale, wakakaa mkao wa kumsubiria, wakamsubiri kando kando ya barabara. Na kwa sababu mara nyingi Yesu alikuwa anatembea na makutano makubwa, alikuwa akitembea na umati mkubwa wa watu, kila mahali alipoelekea umati mkubwa wa watu ulimfuata. Basi walisikia, sababu pamoja na kwamba macho yao yalikuwa hayaoni, lakini masikio yao yalikuwa yakisikia. Kwa hiyo wakasikia ule umati ambao ulikuwa ukitembea ukimfuata Bwana Yesu, na walivyoona amekaribia, wakaanza kupiga kelele wakisema, Bwana mwana wa Daudi uturehemu, Bwana mwana wa Daudi uturehemu. Walipiga kelele sana, na kama ilivyokuwa kawaida kwa wanafunzi wake na wale watu waliokuwa wakimzunguka, wakawapiga biti hawa watu, wakawanyamazisha, wakawakemea, wakawaambia wasipige kelele. Lakini wale vipofu wawili hawakukubali, wakaendelea kupaza sauti. Biblia inasema kwamba wakazidi kupaza sauti zao, wakasema, Bwana mwana wa Daudi uturehemu. Kwa jinsi ambavyo waliendelea kupaza sauti, Yesu alilazimika kusimamisha msafara wake. Alilazimisha kusimamisha msafara wake. Akasema, hapana, hawa watu ni muhimu tukawasikiliza. Akawaambia, waiteni. Wakaja mbio, wakamwambia Bwana. Yesu akawauliza, mnataka niwafanyie nini? Mnataka niwafanyie nini? Na wenyewe hawakuwa na majibu ya kupindisha pindisha.
Wakamwambia, Bwana, tunataka kuona. Nisikilize vizuri mpendwa msikilizaji wangu. Jumanne hii ya leo unapoenda kumtumikia Mungu katika siku hii njema, ninataka utafakari maneno haya pamoja nami. Yako majira na nyakati ambazo tunaweza tukawa tumepaza sauti tukimwambia Mungu kwa habari ya mambo fulani fulani. Inawezekana tukawa tunajiona kana kwamba yamkini Mungu hatusikii, yamkini Mungu kama yuko mbali nasi, yamkini Mungu ametutupa, yamkini Mungu ametutelekeza. Siku zote huwa ninapenda kusema neno hili. Nyakati nyingi Mungu huwa anajifanya kama vile hazioni, huwa anajifanya kama vile hasikii, lakini ukweli ni kwamba Mungu huwa anasikia, tena huwa anajishughulisha sana na mambo yetu. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu ndugu, kwa hawa ndugu wawili ambao walikuwa wakipiga kelele, wakipaza sauti zao, wanamwambia Bwana, mwana wa Daudi, uturehemu. Yesu alijifanya kama vile hasikii, lakini pia nafikiri Yesu alitamani kuona reaction ya wanafunzi wake itakuwaje, na wanafunzi wake walikuwa wepesi kuwakatalia wale vipofu wasiendelee kumdistabu Bwana Yesu. Wakawakemea kwamba wasiendelee kupaza sauti zao, lakini wale watu hawakukubali. Mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikupe ufunuo huu asubuhi ya leo. Unapoendelea kumtafuta Mungu katika jambo fulani, usiangalie mazingira ambayo yanakuzuia kumtafuta Mungu. Usiangalie mazingira ambayo yanaweka ukuta mbele zako. Usiangalie mazingira hayo. Hebu endelea kupaza sauti mbele za Mungu. Endelea kupaza sauti asubuhi, endelea kupaza sauti mchana, endelea kupaza sauti usiku, endelea kupaza sauti usiku wa manane, endelea kupaza sauti alfajiri, endelea kupaza sauti mbele za Mungu. Usiangalie mazingira ambayo unaona yanakukabili. Siku zote katika maisha, unapodhamiria kumtafuta Mungu, changamoto huwa zinakuwa kubwa sana, na inafika mahali unajikuta kana kwamba unataka kukata tamaa, na hii inakusababisha unatamani kurudi nyuma. Lakini mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikutie moyo Jumanne hii ya leo. Unapoendelea kumtafuta Mungu, changamoto zinapozidi, wewe endelea kupaza sauti mbele za Mungu. Hebu mkumbushe Mungu ya kwamba ninajua Mungu unasikia, ninajua Mungu unajishughulisha nami, ninajua Mungu unasikia maombi yangu, ninajua Mungu unasikia tabu yangu, unaifiri tabu yangu, nami ninaomba Bwana ukapate kunisaidia. Hebu jitoe mbele za Mungu, mwambie Mungu, endelea kupaza sauti, usiangalie mazingira jinsi ambavyo yanakuwa magumu, usiangalie kwamba umechelewa kupata majibu yako. Endelea kupaza sauti kama vipofu hawa, pamoja na kukatazwa, pamoja na kukemewa, waliendelea kupaza sauti. Waliendelea kupaza sauti mbele za Mungu, wakamwambia, Mwana wa Daudi, Bwana, ewe mwana wa Daudi, uturehemu, uturehemu. Na Yesu alivyowaita hawakusita. Alivyouliza, mwataka niwafanyie nini? Walikuwa wazi mbele za Mungu, wakamwambia, Bwana, tunataka kuona. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, sijui asubuhi ya leo Jumanne hii njema, unataka Bwana akufanyie nini? Unataka Bwana akufanyie nini kwa habari ya afya ya mwili wako? Unataka Bwana akufanyie nini kwa habari ya kazi yako? Unataka Bwana akufanyie nini kwa habari ya mke wako, kwa habari ya mume wako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya wazazi wako? Unataka Bwana akufanyie nini kwa habari ya uchumi wako? Unataka Bwana akufanyie nini kwa ajili ya mifugo yako? Unataka Bwana akufanyie nini kwa ajili ya mambo ambayo yamekuwa yakikukabili katika maisha yako? Umekata tamaa? Utamani tena kupaza sauti mbele za Mungu? Hutaki tena kupaza sauti kwenye kiti cha rehema? Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari ule wa 16, neno la Mungu linasema, basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ngoja nirudie ujumbe huu. Basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mpendwa msikilizaji wangu, wakati tunapokuwa kwenye uhitaji, sio wakati wa kukata tamaa, sio wakati wa kunyamaza. Wakati tunapokuwa kwenye uhitaji mkubwa, sio wakati wa kuacha kupaza sauti zetu mbele ya kiti cha enzi. Sio wakati wa kukata tamaa kupaza sauti kwenye kiti cha rehema. Kiti cha rehema kiko tayari kupokea mahitaji yako wakati wote. Kiti cha rehema kiko tayari kupokea mahitaji yako. Mpendwa msikilizaji wangu, unataka Bwana akufanyie nini alfajiri ya leo? Unataka Bwana akufanyie nini siku hii ya leo? Unataka Bwana akufanyie nini?
Hili ni swali ambalo Mungu anakuuliza asubuhi ya leo. Unataka Bwana akufanyie nini? Unapoamka kwenda kwenye majukumu yako siku hii njema, unataka Bwana akufanyie nini Jumanne hii ya leo? Unataka Bwana akufanyie nini? Unataka Bwana akufanyie nini? Unataka Bwana akufanyie nini, mpendwa msikilizaji wangu? Unataka Mungu akufanyie nini? Hili ni swali ambalo Roho Mtakatifu anakuuliza asubuhi ya leo. Unataka Bwana akufanyie nini? Wakati mwingine huwa ninapenda sana kusema jambo hili. Ninapofundisha habari ya maombi, huwa napenda sana kufundisha jambo hili na kuliweka wazi. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 6 na wa 7, maandiko matakatifu yanasema hivi: Basi Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Wafilipi sura ya 4, Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Anasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Wakati wote ninapofundisha kwa habari ya maombi, huwa siachi kuwaambia watu wajifunze kuweka wazi haja zao mbele za Mungu. Wanataka Mungu awafanyie nini? Ni kweli uchumi wako umeshrinki, uchumi wako umesinyaa, uchumi wako umefubaa, unafanya biashara haichanui, unafanya kazi unapata fedha lakini hazitoshelezi mahitaji yako. Unataka Bwana akufanyie nini? Ni vizuri kuwa muwazi kumwambia katika maombi yako, Bwana, ninatamani kutoka kwenye uchumi huu nilio nao. Kipato changu miaka nenda rudi kimekuwa ni milioni 1 tu kwa mwaka mzima. Sasa ninataka kuvuka kutoka kwenye kipato hiki. Kuwa muwazi mbele za Mungu. Mwambie jinsi ambavyo unajisikia. Mwambie Mungu jinsi ambavyo unajisikia. Uone jinsi ambavyo Bwana atakutoa hapo ulipo kukupeleka hatua moja mbele. Mungu anatamani kukutoa katika hatua hiyo, lakini anakuuliza unataka akufanyie nini? Kwa hiyo ni vizuri sana, huwa ninawaambia watu wajifunze kuwa wawazi mbele za Mungu. Wakati mwingine hata pia pale ambapo mtu anakuwa ameanguka kwenye dhambi, ni vizuri ukamwambia Bwana, kwa kweli dhambi hii imenielemea, peke yangu siwezi, ninahitaji msaada kutoka kwenye kiti cha enzi. Pasipo msaada wa Mungu huwezi ukashinda dhambi. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu, ninapenda nikutie moyo asubuhi ya leo. Hebu jipange, jipange. Mungu anakuuliza kwamba unataka Bwana akufanyie nini siku hii ya leo. Yamkini umekuwa mgonjwa, ndiyo. Sasa unataka Bwana akufanyie nini? Unataka upone? Unataka uendelee kustahimili katika maumivu hayo? Unataka Bwana akufanyie nini? Ninataka kwenda kuomba kwa ajili yako na kuuliza kwa mara nyingine, unataka Mungu akufanyie nini? Katika situation unayopitia, katika hali ambayo unaipitia, unataka Bwana akufanyie nini? Mimi ninataka kwenda kuomba kwa ajili yako. Nataka kwenda kuomba kwa ajili yako. Lakini pia yamkini kabisa nikimaliza maombi haya na kufunga kipindi hiki, utatamani kunipigia simu uniambie jambo fulani ambalo ni la kipekee unataka tukaombe kwa ajili yako, Mungu akakutendee. Basi usiache kuwasiliana nami. Nitakupa namba yangu ya simu mwisho wa maombi haya. Lakini nataka nikuombee sasa. Wewe ambaye unatamani Mungu akufanyie kitu alfajiri ya leo, ninataka nikaombe kwa ajili yako. Weka mkono wako kifuani, nataka kwenda kuomba kwa ajili yako. Baba, asante kwa sababu ya imani ambayo mpendwa msikilizaji wangu huyu amekuwa nayo. Amepokea ujumbe wako huu wa kinabii asubuhi ya leo. Wewe unatuuliza, unataka ukatufanyie nini siku hii ya leo? Mungu uliye hai, wewe ambaye umetupa ujumbe huu wa kinabii, ninaomba Mungu ukakidhi haja ya moyo wa mtumishi wako huyu, ukakidhi haja ya moyo wa mtoto wako huyu katika jina la Yesu. Unalijua hitaji lake hili ambalo limemsumbua siku kadha wa kadha, lakini leo anatamani Mungu kupokea haja ya moyo wake. Baba, ninaomba ukampelekee msaada kutoka mahali pako patakatifu, mahali ambapo umesema kwamba tupakaribie kwenye kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Baba, ninaomba neema ya kumsaidia mpendwa msikilizaji wangu huyu asubuhi ya leo. Baba, ninaomba neema ya kumsaidia katika hitaji lake hili. Baba, ninaomba neema ya kumsaidia kwenye ugonjwa wake huu. Baba, ninaomba neema ya kumsaidia kwenye kazi yake. Baba, ninaomba neema ya kumsaidia kwenye biashara yake. Baba, ninaomba neema ya kumsaidia kwenye mifugo yake. Baba, ninaomba neema ya kumsaidia kwenye mashamba yake. Baba, ninaomba neema ya kumsaidia mbele ya mume wake, mbele ya mke wake, mbele ya watoto wake, mbele ya wazazi wake. Ninaomba Baba neema ya kumsaidia ndugu huyu mbele ya mabosi wake. Baba, ninaomba neema ya kumsaidia wakati wa hitaji lake hili ambalo amelibeba mbele zako Mungu kwa muda wa siku kadha wa kadha, akikulilia wewe. Baba, ninaomba neema ya kumsaidia. Baba, ninaomba neema. Neno lako linasema Yesu alikuwa huku nguvu na neema yako ikiwa juu yake. Baba, ninaomba neema yako ikawe juu yetu, ukatusaidie Mungu. Naomba Baba neema yako ikawe juu yetu, ukatusaidie katika uhitaji huu ambao msikilizaji wangu huyu anao. Baba, ninaomba neema yako ikapate kumsaidia. Ninaomba neema ya kumsaidia katika uhitaji huu Jehova, usimpungukie katika jina la Yesu. Amen. Basi mpendwa msikilizaji wangu, kama utakuwa na jambo maalum ambalo unataka kuniambia kupitia namba yangu ya simu, hebu chukua namba hii 0786 96 9273. Namba 0786 96 9273. Nipigie simu au nitumie ujumbe, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Lakini pia kama umebarikiwa na ujumbe huu, hebu usiache kuwa balozi mwema kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, kwa jirani yako. Mwambie aungane pamoja nasi katika kipindi kama hiki kesho saa 11:30 ili tukajifunze na kubarikiwa pamoja naye. Mimi ninapenda kutakia baraka za Mungu Jumanne hii njema. Mungu akakulinde na kukubariki katika jina la Yesu. Amen.